Aliyetuumba. Naomba niwasalimu tena jioni njema. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya jioni. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na rehema zake kwa kila mmoja wetu. Tunashukuru kwa ajili ya kutupa nafasi kama ya jioni ya leo, na ili kwamba tuzidi kubarikiwa pamoja katika neno lake Mwenyezi Mungu. Leo ni siku ya kwanza tu tunafanya utangulizi, na hivyo kama vile tumetangulia kufanya utangulizi wa vipindi vingine kama vile kipindi cha afya, kuhusu masuala ya familia na kuhusu pia masuala ya uchambuzi wa Biblia. Pia tungependa jioni ya leo na ili kwamba tuweze kupata nafasi njema ya kuchambua na kuweka utangulizi kuhusiana na unabii wa Biblia. Na hivyo mahali popote ulipo, ukiwa mbali, ukiwa karibu, tunafundisha kwa njia ya sinema ama kwa njia ya kutazama na kusikiza. Kwa hivyo tunakualika hapa katika viwanja hivi mahali tunahubiria, na ili kwamba unapotaka kutazama utazame pamoja nasi, unapotaka kusikiza tunakuomba tega masikio yako, sikiza kwa makini. Ukiona kalamu, ukiona mahali pa kuandikia, yani daftari, itakuwa vema. Ukiwa pia na Biblia yako ni vema, unaweza angalia kama vile tunasoma maandiko ndivyo yalivyo. Na kou valawi mwaitu nau mundu amwika umbithukisie na kana umbithukisie nitukuthocha kwanzia imwana na nikenda twavikie kwivundisya. Wenda kuthengea wiyone nundu tivundisya kwanzia sinema wimuthoche. Na tungependa na ili kwamba tusaidike kwa pamoja. Ukiwa ni mchungaji tunakualika pia, ukiwa ni kiongozi wa kidini tunakualika, ukiwa unaenda kanisa tunakualika, ukiwa ni mtu wa dini tunakualika, na ukiwa hata uendi kanisa, mambo yanatuhusu sisi. Muumba wetu aliyetuumba angependa tuweze kufahamu na kuelewa ni nini ambacho kinaendelea duniani katika historia ya dunia hii, na angependa tuelewe kusudi lake yeye Mwenyezi Mungu aliyetuumba katika mpango wa ukombozi na katika mpango wa historia ya dunia hii. Mpango wake kwetu kama wanadamu ni nini? Maana Mungu ana mpango mwema nasi kama wanadamu. Na ndio ningependa tuombe kisha tupate nafasi ya kuendelea. Tunaomba. Baba yetu ishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Umetupa nafasi tena jioni ya leo na katika viwanja hivi siku ya kwanza tuweze kuweka utangulizi wa ujumbe ambao tutakuwa nao muda wa majuma mawili hapa. Bwana, tunaomba ili kwamba neema yako itutoshe, uzidi kujitukuza katika viwanja hivi. Masai ukanitumie kama chombo chako, ukinipa hekima, maarifa na ufasaha wa neno lako, ukazungumze na wote wa eneo hili na utusaidie kuelewa neno lako, ili kwamba utupate nafasi ya kuandalika ni kwa ajili ya marejeo yako mara ya pili na kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Neema yako itutoshe tunapoanza hadi tamati, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amina. Basi mpendwa msikilizaji wetu, tunakualika kwa heshima na taadhima, na ili kwamba tuweze kubarikiwa pamoja jioni ya leo. Tunazidi kuchunguza ama tunataka tuzidi kuelewa yapi mapenzi ya Mungu katika historia ya dunia hii. Na hivyo ile
Spika, ona.
inuliwe kitu kidogo.
Ona, usipunguze hapo, ile pindua kidogo hivi. Si hivyo.
Nataka
Ona,
ela ienda hapa.
Okay, asante.
ama hapo iko sawa. Either hapo ama iangalie huko kidogo. Sawa. Ikiwa hivyo sauti inaenda huko. Ama ile inaenda.
Tungebadilisha hii, tubadilishe hii. Hii.
Iende wapi?
Iangalie hivi.
Asante.
Usipindue sana. Ona.
Asante, asante, asante. Okay. Haya, barikiwa.
Unaipindua tu kidogo tu, ona hivi kidogo tu, hapo.
Okay, asante. Tulikuwa tunatengeneza mitambo. Asante hata wale ambao wanafuatilia kwa mtandao. Kidogo tu tulikuwa tunaangalia vyombo viwe sawa. Basi wapendwa, wa eneo hili la Mayuni na wale ambao wanafuatilia kwa mtandao, leo tunaweka utangulizi tu wa ujumbe ambao tutakuwa nao viwanjani Mayuni, maeneo ya Ukambani. Na hivyo tungependa na ili kwamba watu eneo hili wabarikiwe na ujumbe wa mwisho duniani, maana Yesu ametukabidhi ujumbe wa mwisho duniani ambao Bwana angependa tuweze kuelewa. Na ukiangalia katika maandiko matakatifu utagundua kwamba Mungu ametupa unabii wa Biblia. Kitabu ni cha Petro wa pili 1 na mstari wake ni wa 19. Petro wa pili 1 mstari wake ni wa 19, maandiko yanasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kwa hivyo ni kusudi la Mungu na ili kwamba tuweze kuchunguza neno la unabii, na tunaambiwa kwamba neno la unabii liko imara zaidi. Ndeto ya wathani Ngai asya nuseo kumesisya na kumekunikila kuvikia ila ndata ya kwacha ikakwata mwana nzini wa ngoo situ. Kwa wathani wa Biblia ni tata ula ukena vandu vala ve kivindu kuvikia ndata ya kwacha yonekane. Kwa hivyo unabii wa Biblia ni kama taa ambayo inang'aa mahali penye giza, na tunafanya vyema tunapochunguza unabii wa Biblia mpaka kupambazuke kuwa asubuhi, na nyota ya asubuhi, nyota huwa ile ambayo inang'aa asubuhi na mapema, mpaka kunapopambazuka hiyo nyota ya asubuhi izuke ndani ya mioyo yetu. Na hivyo tunataka kuuliza swali la kwanza, je, hii nyota ya asubuhi ambayo itazuka ndani ya mioyo yetu tunapomulikiwa na unabii wa Biblia ni nini? Ufunuo 22 mstari wake na 16. Ufunuo 22 na mstari wake na 16. Yesu angependa ama Mungu wa mbinguni angependa tuchunguze unabii wa Biblia kama taa ambayo inang'aa mahali penye giza, inang'aa mahali penye giza. Kwa hiyo kuna neno la unabii. Kuna neno la unabii na tunahitaji kuchunguza neno la unabii. Nipe habari msomaji.
Kitabu ni cha Ufunuo 22:17, Biblia Takatifu inasema,
16
mstari wa 16 Biblia Takatifu inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
inasema ndiyo, ili wapi? Na Mungu anasema mambo haya yanafaa yashuhudiwe katika makanisa, na kwa sababu katika eneo hili kuna makanisa, tungependa ujumbe huu ufikie makanisa, na ujumbe ambao Yesu anataka kufunua kwetu ushuhudie katika makanisa. Nipe habari.
Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi,
Yesu anasema yeye ndiye shina tena mzao wa Daudi,
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
na Yesu anasema yeye ndiye nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Kwa hivyo tunapochunguza unabii wa Biblia, Yesu kama nyota ya asubuhi atazuka ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo wapendwa, tusipochunguza unabii wa Biblia, Yesu anaweza kosa nafasi ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo unabii wa Biblia ndio unatumulikia wakati tuko katika giza. Msomaji, kwani kuna giza? Ndiyo maana katika historia ya dunia hii kuna wakati nafika kunakuwa na giza ya kiroho, na kama vile sasa kumeingia giza, ili kwamba uone vizuri katika njia ukitembea, lazima uwe na taa ya kumulikia, lazima uwe na torch. Nayo kama vile tunakuwa na giza kawaida, Mungu akagundua, Yesu akaelewa kwamba tunahitaji wakati kuna giza ya kiroho duniani, Isaya 60 na mstari wa kwanza. Wakati kuna giza ya kiroho duniani, Yesu akatupatia neno la unabii liwe kama taa ya kutumulikia. Wakati watu wanatembea katika giza, Bwana ametupa unabii wa Biblia ili upate kutumulikia, ili tusije tukatembea katika giza kama Wakristo, kama wanadamu.
Tusije tukatembea katika giza. Msomaji,
Biblia Takatifu inasema katika kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza, ondoka uangaze,
nipe habari. Maandiko yanasema ondoka uangaze.
kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Endelea. Soma.
Maana tazama, giza litaifunika dunia,
Ndiyo. Maandiko yanasema giza inafunika dunia
litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu.
na giza kuu inafunika kabila za watu.
Bali Bwana atakuzukia wewe.
Tulia. Kwa hivyo, kwa sababu tumepewa unabii wa Biblia, maandiko yanasema Bwana atatuzukia. Kwa hivyo, wakati wanadamu wanatembea katika giza na kabila za watu mpaka kabila wa Kamba wanapotembea katika giza, Bwana anapeana nuru yake kupitia unabii wa Biblia. Kwa hivyo tunapochunguza unabii wa Biblia ni kama taa. Wale ambao wachunguzi unabii wa Biblia wamo gizani. Kwa hivyo tukitaka kuwa na nuru tunahitaji unabii wa Biblia, tusije tukatembea katika giza kama wanadamu. Na ndio unabii wa Biblia ambao Bwana ametupatia. Bwana angependa tuelewe katika historia tumetoka wapi, wapi tumefika, wapi tunaelekea. Kitabu cha Isaia 42 mstari wake ni wa 9. Kitabu cha Isaia 42 na mstari wake ni wa 9. Bwana angependa tuweze kuelewa historia ya dunia, angependa tuelewe wapi tumetoka, wapi tumefika, wapi tunaelekea. Ni historia ya dunia Bwana ametuwekea wazi. Nipe habari.
Biblia Takatifu inasema, tazama, mambo ya kwanza yamekuwa,
Inasema Mungu anatuambia kwamba katika historia ya dunia mambo ya kwanza yamekuwa.
nami nayahubiri mambo mapya,
Bwana anatuambia mambo ambayo yanafanyika saa hii. Bwana anasema nami nayahubiri mambo mapya,
kabla hayajatokea na wapasheni habari zake.
na mambo kabla ya kufanyika Bwana anatupasha habari ya mambo hayo. Kwa hiyo ina maana ya kwamba historia ya dunia, mambo yaliyofanyika, mambo yanayofanyika saa hii na mambo ambayo yanakuja kufanyika, Bwana anatuwekea wazi. Kitabu cha Isaya 46:9, kitabu cha Isaia. Kwao Ngai ni Ngai ukwenda tumane nthi yavika va yumite va yavika va na nthi ino yendete va.
Biblia Takatifu inasema,
Ene tumane historia ya nthi ino etwi ati nututavitie maundu ala mavituku, maundu ala makwikika oyu akatuonia, na ala mokite kwikika akatuonia. Menu twandikie, nipe habari.
kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Na kwa sababu hiyo Bwana anatuambia tukumbuke historia, mambo ya zamani za kale.
maana mimi ni Mungu,
Na ukitaka kuelewa Mungu wa kweli, Mungu wa kweli anataka tutambue historia, anataka tukumbuke mambo ya zamani za kale, historia. Na ukitaka kujua ni ukweli, ndio maana Yesu alisema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku zake mwana wa Adamu, kama vile ilivyokuwa siku za Sodoma na Gomora ndivyo itakavyokuwa siku zake mwanadamu, kama ilivyokuwa siku za Lutu ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo ina maana ya kwamba tusiposoma na kuelewa wakati wa Nuhu kulikuwaje, kwani kuliendaje wakati wa Nuhu, hatutaelewa siku zake mwana wa Adamu. Tusipoelewa wakati wa Lutu kulikuwa vipi, hatutaelewa nini kitafanyika kipindi cha mwisho duniani, mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo anaporudi mara ya pili. Kwa hivyo Bwana angependa tuelewe historia ya mambo yaliyofanyika tayari. Bwana anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala msomaji,
wala hapana mwingine.
Mungu anasema wala hapana mwingine. Nipe habari.
Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
Wala. Kwa nini Mungu anatangaza mwisho wa historia ya dunia tangu mwanzo?
na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Ndiyo. Kitu gani? Lita nami tulia. Kwa hivyo Bwana angependa na ili kwamba tuelewe nini ambacho kinakuja kufanyika kwa kuangalia kilichofanyika tayari. Tuangalie historia ya dunia. Bwana ametujalia kuelewa historia ya dunia. Na wapendwa, ndio maana Bwana anatuita na ili kwamba tuchunguze maandiko tuelewe historia ya dunia. Kitabu cha Isaya 43 nipe 9. Isaya 43:9. Watu wengi hawajaelewa ya kwamba historia ya dunia hii iko katika Biblia. Hata mambo ya korona Bwana ameiweka wazi, nitakuja kuonyesha.
Na kwa leo tunaweka utangulizi, tutakuja kuonyesha mambo ya Al-Shabaab, Al-Qaeda, Boko Haram, mambo ya vita ambazo tunaziona duniani zimetabiriwa katika Biblia, mambo ya magonjwa sugu kama vile corona yamo duniani, zinaitwa tauni, pestilences, pandemics. Mungu ameweka wazi mambo haya katika Biblia, tutakuja kuangalia kwa undani. Leo tunaweka utangulizi. Msomaji, nipe habari.
Biblia Takatifu inasema katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 9, na wakusanyike mataifa yote,
Isaia, twende. Mungu anasema mataifa wakusanyike
kabila zote wakutanike.
na kabila zote za dunia, hata kabila Wakamba wakutanike. Nipe habari.
Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili
Nani miongoni mwa mataifa na makabila wanaweza kuhubiri neno hili?
na kutuonyesha mambo ya zamani
Nani wanaweza kutuonyesha? Kwenye wale ambao wanahubiri ukweli lazima watuonyeshe mpaka historia ya dunia, watuonyeshe mambo ya zamani za kale. Yaani maandiko measiati mbaisiandu ikomane ikomane na metutalie ndeto ino matuonie maundu ala mekikite tayari, watuonyeshe mambo ya zamani, mambo yaliyofanyika tayari. Nipe habari.
na walete mashahidi wao
Maandiko anasema anapohubiri mambo ya zamani za kale katika historia, mambo yaliyofanyika, walete ushahidi. Nipe habari.
wapate kuhesabiwa kuwa na haki,
Na kama kuna ushahidi wa kuonyesha historia ya dunia,
au na wasikie wakaseme,
watahesabiwa kuwa na haki.
au
Na kama wana ushahidi, maandiko anasema hao na wafanye nini?
na wasikie wakaseme ni kweli.
Ndiyo, unaona. Kwa hiyo kama una ushahidi, kuja usikize, kuja usikize mambo ambayo tutafundisha hapa, na ukisikiza uone kwa kweli historia ya dunia vile imewekwa katika Biblia ndivyo ilivyo, useme ni ukweli, useme ni ukweli. Kwa hivyo wapendwa, Biblia iko na historia ya dunia, na ndio maana Biblia ndio kitabu spesheli katika historia ya dunia hii. Hakuna kitabu kingine ambacho kinaweza kuonyesha historia ya dunia kabla haijafanyika. Hata Qur'ani haina historia ya mambo ambayo yanakuja kufanyika, haina. Hata Qur'ani haina historia ya mambo ambayo yanafanyika saa hii. Kitabu spesheli ambacho ni cha Mwenyezi Mungu kinatuonyesha mpaka historia ya mambo yaliyofanyika, mambo yanayofanyika saa hii na mambo ambayo yanakuja kufanyika ni Biblia.
Peke yake mwalimu.
Ndio iko na ushahidi wa kutosha. Ndio. Na sasa swali ni je, kwa nini Bwana anatufunulia historia ya mambo yaliyofanyika na historia ya mambo ambayo tunaona yakifanyika na historia ya mambo ambayo yanakuja kufanyika? Kwa nini? Kitabu cha Yohana Injili 14 nipe 29. Yohana 14 na mstari wa 29 nicho kituminga hiyo kutuonia historia ya ndino kutuonia maondo ala mokite kwikika. Msomi na iseme.
Biblia Takatifu inasema bado kitambo kidogo.
Unasoma wapi?
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 19
14 29, msomaji.
29. Biblia Takatifu inasema, na sasa nimewaambia kabla halijatokea,
14:29 inasema, maandiko yanasema Yesu anatuambia kabla haijatokea
kusudi litakapotokea mupate kuamini.
mpate. Asante. Kwa hiyo Bwana anatufunulia mambo kabla ifanyike, ili wakati anafanyika tunaamini na tunakuwa na imani thabiti na Biblia, tunakuwa na imani ya kweli na Mungu wetu wa mbinguni. Lakini tusipoelewa unabii wa Biblia, tusipoelewa wapi tumefika katika historia ya dunia, nini kinaendelea, nini kinakuja kufanyika, ina maana ya kwamba hatutakuwa na imani ya kutosha na Mungu wetu wa mbinguni, hatutakuwa na imani ya kutosha na Biblia. Ndio maana inanifanya nione Biblia ni kweli, kwa sababu ya historia ambayo imewekwa katika Biblia. Ingine imefanyika tayari, ingine inafanyika machoni petu tukiona, na historia ingine inakuja kufanyika. Na kwa sababu tunaona kile ambacho kimefanyika tayari, kilichotabiriwa na Biblia, na hakika kimefanyika kabla Biblia ikiandikwa, hakika kimefanyika. Lakini tunaona mambo mengi ambayo yamefanyika yalikuwa yametabiriwa na Biblia, na Biblia iliandikwa kabla mambo haya yafanyike, na yamewekwa katika historia ya Biblia. Na mengine yanafanyika saa hii ambayo Biblia ilitabiri kitambo, iliandikwa kitambo ya kwamba yatafanyika. Sasa kwa nini nisiamini ya kwamba hata yale ambayo yametabiriwa na Biblia inakuja kufanyika hapo mbele kwamba ni ya kweli? Kwa hiyo wapendwa, Ndio maana tunahitaji unabii wa Biblia. Unabii wa Biblia unatumulikia ili katika historia ya dunia hii tusitembee gizani, tuelewe nini kinafanyika, nini kinakuja kufanyika, nini kimefanyika tayari. Sasa msomaji wangu,
Mwalimu,
na kwa sababu historia ya dunia hii, ndio maana wakati mmoja hata wanafunzi wa Yesu walitaka kuelewa kabla Yesu hajarudi mara ya pili. Maana Yesu kwanza alikuja dunia hii, katika historia ya dunia alikuja mara ya kwanza, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hayo singependa kuiangalia sana kwa undani, maana mwalimu wa Bible study yako hapa atakuja kutueleza katika mpango wa ukombozi na vile Yesu alikuja kufia dhambi za mwanadamu baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi. Lakini mimi nataka kuweka historia ya dunia, nataka kuweka utangulizi wa historia ya dunia na hasa historia ambayo tumefikia na historia ambayo tunaelekea. Msomaji, ukiangalia kitabu cha Ufunuo Yohana 14 mstari wa kwanza, baada ya Yesu kuja katika dunia hii na kabla hajapaa kwenda mbinguni, aliahidi ya kwamba atarudi mara ya pili, na akasema Yohana 14:1, akasema
Biblia Takatifu inasema
Yohana 14:1 inasema,
msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu akasema msifadhaike ndani ya mioyo yenu. Kwa nini?
munamwamini Mungu,
Na akasema mnamwamini Mungu.
niaminini na mimi.
Endelea.
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi,
Mna nini? Yesu akasema nyumbani mwa Baba wa mbinguni mna makao mengi, na kama nangali.
na kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Endelea. Yesu asema ngudio musavesi ya vandu.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ndiyo ili nanyi. Kwa hiyo Yesu akatupa matumaini makubwa baada ya kutuambia, anatuambia mambo kabla yafanyike, ili yanapofanyika tupate kuamini. Yesu akasema anaenda kutuandalia makao. Kama tunamwamini Baba, tumwamini pia na yeye, maana nyumbani mwa Baba yetu kuna makao mengi, akasema. Na akasema anaenda kutuandalia makao hayo, na baada ya kuandaa atarudi atuchukue, ili alipo yeye nasi tuweze kuwa pamoja naye. Na makao ambayo alienda kuandaa Yesu, kuna watu wengi ambao Yesu angependa wawe katika makao hayo na wengine watayakataa. Unajua, mtu anaweza enda kukuandalia mahali mapazuri na akuja kuite anataka muende na yeye huko, na uwe hutaki. Hata Yesu alienda kutuandalia makao na watu ambao alienda kuandalia 2:9 wa Korintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 2 na mstari wake ni wa 9. Korintho wa mbele ile na mstari wake enda. Akorintho wa mbele ile na mstari wake enda. Maundu ala Yesu endie kutumbanisia ni maundu onakuwe mwene matali kamatuni maku mayali kangoni yako na ndoa mbona na metho maku ni maundu mosenya na mendie kumbanisiwa kina nani wameenda kuandalia mambo hayo? Nipe habari msomaji wa Korintho wa kwanza 2 na mstari wake ni wa 9.
Biblia Takatifu inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia
Na iseme mambo ambayo jicho lako alikuyaona, mambo ambayo sikio lako alijayasikia,
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
na mambo hayo haijaingia katika mioyo ya wanadamu. Nipe habari.
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Mungu alienda kuandalia wale ambao wanampenda Mungu. Kwa hiyo wale ambao wanampenda Mungu ndio alienda kuandaliwa mambo hayo. Sasa swali unafaa kujiuliza, je, unampenda Mungu? Na unampenda Mungu kwa moyo na kwa akili, ama unampenda kwa mdomo? Unampenda kwa kusema ama unampenda kulingana na vile anataka umpende? Takuja kuangalia jinsi gani tunafaa kumpenda Mungu wetu, na ilikuwa tuweza kuwa miongoni mwa wale ambao alienda kuandaliwa makao hayo na mambo hayo. Lakini kusudi la Mungu ni kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye Mungu angependa apotee. Mungu angependa watu wote wakapate kuwa katika makao hayo, angependa watu wote wakapate kuokolewa na wawe katika makao ya Yesu ya milele. Msomaji wa Timotheo wa kwanza 2, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 3 na hata wa 4, maandiko yanasema hivi.
Mwalimu,
Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 3 na hata mstari wa 4. Msomaji, nipe habari.
Biblia Takatifu inasema, kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 2,
Mstari wa 3 na wa 4.
ili ni zuri
Maandiko yanasema hili ni nzuri.
nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu.
ambaye hutaka watu wote waokolewe
Anataka watu wote waokolewe, hata huyu mzee anapita hapa, anataka hata ule mzee ako kwa ile duka aokolewe.
na kupata kujua yaliyo kweli,
Angependa hata ule mama ambaye anauza mboga, anauza waru, anauza nyanya, anauza matunda, anataka hata ule mama pikipiki na gari, angependa aokolewe. Angependa hata ule mzee ambaye ako kwa duka yake pale, angependa apate kuokolewa. Kwa hivyo Mungu anataka watu wote waokolewe, hata watoto, hata vijana, wote angependa waokolewe. Hata vijana ambao wanataka kujifurahisha katika mambo ya dunia hii, Bwana anataka hata wao waokolewe. Anataka mlevi aokolewe, anataka kahaba aokolewe, anataka wavuta sigara, wavuta bangi, na watu wote wanadamu waokolewe. Msomaji, nipe habari.
na kupata kujua yaliyo kweli.
Sasa hapo ndio kuna mtihani mkubwa ya kwamba Yesu anapotaka watu wote waokolewe, anataka wapate kujua ukweli, na ndio maana tuko hapa tujifunze kweli za Mwenyezi Mungu, na ili kwamba tuelewe kweli tukaokolewe katika kweli hizo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Bwana angependa watu wote waokolewe na wapate kujua iliyo kweli. Na hivyo Yesu anapoenda kuandaa makao, angependa watu wote waokolewe. Angependa hata mmoja apotee, angependa wote waokolewe. Angependa wote waokolewe. Maana hakuna hata mmoja ambaye Yesu angependa angamie. Na ili utake kujua ni ukweli, nipe Mathayo 25. Mathayo 25, nipe 41 kama sijakosea.
Mathayo 25 mstari wa kwanza 41.
41 msomaji.
Mathayo 25:41.
Ibuku ni ya Mathayo, Mathayo 25 na mstari 41. Kwenda kwa Yehova ni kana andu onthe matangiwe na mavike kumanya ula w'o kwamba ikutangiwa ulete ula uwo wa Ngai ku Ngai atona kwenda nike nithionthe twatangiwe na kumanya uwo wa Ngai kutwenda kutangiwa nthini wa uwo.
Biblia Takatifu inasema,
Msomi
Biblia Takatifu inasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto,
inasema, lakini hata ingawa Yesu angependa watu wote waokolewe, Baba mbinguni na Mungu wetu angependa watu wote waokolewe. Maandiko yanasema kuna watu ambao Yesu atawaambia walio mkono wake wa kushoto, atawaambia nini?
ondokeni kwangu, ondokeni kwangu mliolaaniwa,
Atawaambia, ondokeni kwangu mliolaaniwa,
muende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
ndiyo aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa hivyo moto au kuwekewa mwanadamu, moto wa kuangamiza umewekewa Ibilisi na malaika zake. Kwa hivyo ina maana ya kwamba katika mpango wa Mungu, na alipoleta mpango wa ukombozi, mpango wake si kwamba angependa mtu hata mmoja hivi angamie. Si mpango wa Mungu kabisa mtu yeyote angamie, wala angamizwe katika moto wa milele. Si mapenzi ya Mungu kabisa. Mapenzi ya Mungu ni kwamba watu wote wafanye nini?
Waokolewe.
Waokolewe. Na makao ambayo Yesu alienda kuandaa, alisema ya kwamba nyumbani mwa Baba yake mna makao mengi. Ina maana ya kwamba hata watu wote dunia nzima wakikubali kuokolewa watatoshea katika makao hayo. Kwa hivyo sije ukadanganyika ukafikiria kwamba makao ya mbinguni yamejaa. Sivyo, na hilo wazo liko katika mawazo ya Mungu. Hilo wazo liko katika mawazo ya Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba watu wote wakaokolewe, na hivyo ili tusije tukapotea, Yesu ambaye aliahidi ya kwamba atarudi mara ya pili kuwachukua wateule wake na kuwachukua watu wake waliompenda na waliopenda kufunuliwa kwake Yesu. Wapendwa, aliacha amepeana dalili za kurudi kwake na jinsi watu wake wanafaa kujiandaa na kutuonyesha historia ya dunia jinsi itakavyofanyika, na ili kwamba watu wa Mungu wapate kujiandaa kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Kitabu cha Mathayo 24. Mathayo 24, nipe mstari wake ni ule wa 4, nipe habari.
Biblia Takatifu inasema,
Anza watatu, anza watatu. Mathayo 24 na mstari wa 3.
Biblia Takatifu inasema,
Wakati mmoja Yesu alipokuwa ametulia,
hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wakati Yesu alipokuwa ametulia katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
ndiyo nini? Wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu kwa faragha, wakamwambia, tuambie mambo hayo ya kwamba hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe lingine ambalo litabomoshwa, mambo haya yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho kwa dunia?
Tuambie Yesu, ni nini dalili ya kuja kwako wewe Yesu na dalili ya mwisho wa dunia? Ina maana ya kwamba dunia hii ina mwisho wake. Maneno ma Yesu mamwende andama mamukulia maondo makedwa indi nacho ni chao kila uona ndio wakana wikbakubi kusokela keli na ni chao uona ndio wawe yani wa ibinda. Kwa hivyo dunia hii ina mwisho wake, ndino ina wiani wayo, ina muthia wayo. Hii dunia iko na mwisho wake, na ndio maana kabla mwisho wa dunia na historia yake kufungwa, ndio maana Bwana angependa ili kwamba ulimwengu mzima utambue na uelewe dalili ambazo Yesu ameweka ili kutuonyesha nini kinakuja kufanyika. Yesu alipokuwa ameulizwa swali ile, alianza kupeana dalili za kurudi kwake mara ya pili. Ningependa nisiguze kidogo kisha nimalize. Dalili ya kwanza, angalia. Ukiangalia hapo Mathayo 24 msomaji, mstari wa 4.
Mwalimu. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Ndiyo. Kwa hivyo jambo la kwanza, Yesu alijua kwamba kuna udanganyifu. Kwa hivyo akasema angalieni mtu asiwadanganye. Kwa hivyo kabla Yesu hajarudi mara ya pili na kabla historia ya dunia kufungwa, kutakuwa na udanganyifu. Kwa hivyo Yesu akasema mjihadhari mtu asiwadanganye. Kwa hivyo kwanza tulia, kutakuwa na udanganyifu. Lakini katika swala la udanganyifu ndio ningependa niangalie mwisho. Wacha kwanza tuangalie dalili zingine, alafu kisha nitaje hiyo ikiwa ya pili na mwisho, pili na mwisho, maana kuna ile ya mwisho kabisa ambayo nitataja. Msomaji, mstari wa 6
Mwalimu. Mstari wa 6 inasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
inasema, Yesu akasema dalili moja katika dalili ambazo zitaonekana kabla historia dunia kufungwa, akasema mtasikia vita, mtasikia pia matetezi ya vita.
Angalieni musitishwe, maana hayo hayana budi kutukia.
Kwa nini? Lazima kuwe na vita duniani kabla Yesu hajarudi na kabla historia ya dunia kufungwa.
Lakini
Kwa hivyo dalili moja katika dalili zilizotajwa ni vita na matetezi ya vita, na ndio maana katika dunia hii atoeni shahidi ya kwamba kuna vita na kuna matetezi ya vita. Mara Alshababu, mara Al-Qaida, Boko Haramu, mara kule Iran, Iraq kuna pigano, mara unasikia Marekani wanajiandaa wanataka sijui kushambulia wapi, unasikia Korea wanapigana, unasikia Sudan wanapigana mpaka inakatika inakuwa Northern Sudan na Southern Sudan. Yaani kunakuwa na vita tena matetezi ya vita. Na hata hapa Kenya inafika mahali tunakuwa na kuhofia. Inafika wakati wa uchaguzi inakuwa mtu hataki kuona hata ndugu yake, hataki kuona kabila hii, kabila haitaki kuona ile kabila, maana kunakuwa na vita na ngazia vita na matetezi ya vita. Msomaji,
mwalimu,
nipe aendelea.
lakini ule mwisho bado.
Maandiko nasema lakini ule mwisho bado. Kwa nini?
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Taifa litaondoka ili kupigana na taifa lingine,
na ufalme kupigana na ufalme.
na ufalme utaondoka ili kupigana ufalme. Na ndio maana unaona vita ziko duniani na falme zinapigana.
Kutakuwa na njaa,
Yesu akasema taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme utainuka kupigana ufalme.
kutakuwa na njaa
Na maandiko nasema kando na hayo pia kutakuwa na jambo lingine ambalo linaitwa njaa. Kutakuwa na njaa
na matetemeko ya nchi mahali mahali.
na kutakuwa na matetemeko ya ardhi. Na ndio maana hata hapa Kenya utagundua kwamba maeneo tofauti tofauti unasikia kunakuwa na njaa. Yesu alisema kutakuwa na njaa na pia matetemeko ya ardhi. Utakumbuka ya kwamba juzi kumekuwa na tetemeko na kumekuwa na matetemeko mengi ya ardhi ambayo yameshuhudiwa katika historia ya dunia. Kunakuwa na njaa, unapata kuna ukame, mifugo, wanyama wanakufa, wanadamu wanakosa hata maji, njaa inakuwa duniani na hata matetemeko ya ardhi yanaonekana. Unaona kwa sababu gani? Maana Mungu alisema mambo haya lazima yaonekane duniani kabla historia ya dunia kufungwa.
Ni vile hatuna sauti, tungekuwa tunasikiza sauti ya hizo video. Kwa hivyo wapendwa, Yesu akasema kutakuwa na njaa, matetemeko ya ardhi. Na ukisoma Luka, ili urudi hapo 17 na mstari wake ni wa 11. Luka 17 na mstari wake ni wa 11. Nipe habari msomaji.
Biblia Takatifu inasema ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, Luka ni 17:11.
Inasema, unasoma Luka hebu endelea nisikie.
Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu,
Ama isome 21:11. Hebu angalia kama ndio hiyo.
21:11,
Kuna ile fungu natafuta msomaji.
Biblia Takatifu inasema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi
Inasema Mungu Yesu akasema kutakuwa na matetemeko makubwa ya ardhi. Endelea.
na njaa na tauni mahali mahali
Na kutakuwa na njaa na kutakuwa na tauni mahali mahali. Sasa kuna tauni, tulia msomaji.
na mambo.
Sasa kuna tauni ambayo inasumbua dunia, inaitwaje?
Corona.
Yesu alisema kutakuwa na tauni tena mahali mahali. Tena hii ya raundi hii hata si mahali mahali, imekumba dunia nzima. Kenya imeathirika, Marekani imeathirika, kule Italy kumeathirika, Ujerumani vivyo hivyo, dunia nzima kumeathirika, hata China. Wapendwa, Yesu akasema mambo haya yatakuwa duniani. Sasa rudi Luka Mathayo 24. Yesu akasema dunia nzima kutakuwa na mambo kama hayo, na ndio maana unaona, yani unapata ya kwamba dunia, mambo ambayo yanaonekana duniani ni kwamba hata asili yenyewe haiko sawa, maumbile hayako sawa, maumbile ambayo Mungu aliyaumba vema na akaangalia na akasema kila kitu ni chema sana. Angalia leo iko katika hali ya hatari dunia hii, na mambo ambayo yanaendelea duniani, dunia iko katika hali ya hatari. Napata mpaka kuna mafuriko, matetemeko ya ardhi, dunia ama the nature is not balanced. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mambo ambayo yamo duniani, na kuonyesha kwamba historia ya dunia inaenda kufungwa. Historia ya dunia inaenda kufungwa, na hivyo Yesu angependa na ili kwamba tuelewe. Angalia, mtu aliamka asubuhi akiwa na gari lake, hakujua kwamba ati mafuriko ataingia, ati bahari inaweza vunja kingo zake, na maji akapita akabeba mpaka magari, yakabeba mpaka manyumba. Na mtu aliamka vizuri tu, hakujua kutakuwa hivyo. Kwa hivyo ina maana ya kwamba tunaishi kipindi ambacho Yesu ako karibu anarudi. Hata tukiona tauni inakumba dunia, magonjwa kama vile ya korona inakumba dunia, tunafaa kuelewa historia dunia inaenda kufungwa, ni vile wanadamu hawajagundua, hawajatambua. Kumbuka leo tunaweka utangulizi wa baadhi ya mambo ambayo tuangalia, lakini tutakuja kuangalia maandiko kwa undani, tuone kama ndivyo ilivyo historia dunia vile Mungu ameiweka. Tungependa tuelewe. Hebu angalia sasa Mathayo 24
Ndio mwalimu.
na mstari wake natumai wa 11. Maandiko yanasema kitu gani?
Na manabii wengi wa uongo.
Unasoma nipe kwanza mstari wake wa ngapi ambao nataka. Nipe kwanza mstari wake ni wa 10, mstari wake ni wa 12. Inasema
12 nasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi
ndiyo. Yesu akasema kutakuwa na dalili nyingine ya kuongezeka maasi, na akasema kwa sababu ya kuongezeka maasi,
na upendo wa wengi utapoa,
tulia, atupendo wangi utafanya nini?
utapoa.
Ukitaka kuelewa wengi ni kina nani, enda Mathayo 7, alafu turudi tuangalie dalili zingine mbili tumalize. Enda Mathayo 7, nipe mstari wa 21. Kwani hao wengi ni kina nani wanaitwa wengi? Kina nani wanaitwa wengi? Maandiko yanasema ni kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa.
Biblia Takatifu inasema
Nawe mpendwa msikilizaji wetu na mtazamaji wetu utakubaliana nami ya kwamba leo maasi imeongezeka duniani. Maasi imeongezeka duniani mpaka hata kuvaa kwa wanadamu wamebadilisha.
Maasi imeongezeka kiasi ya kwamba unapata hata ndugu anachukia ndugu yake, mtu anachukia ndugu yake. Unapata hata kijana anaweza aua baba yake, auwe mama yake, auwe mpaka wali aliozaliwa na wao, ndugu zake na dada zake. Unapata hata mke anaweza ua mume wake na ajiue. Mwanaume anaweza ua mke wake na ajiue na auwe watoto. Ina maana ya kwamba maasi imeongezeka duniani. Maandiko yanasema kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Nipe habari kwanza.
Mathayo 7:21 Biblia Takatifu inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Inaiseme twende aliye nipe 23.
23 inaendelea ikisema, ndipo nitawaambia dhahiri.
Ndiyo. Endelea, endelea, endelea mahali kwa umefikia 22.
22 nasema, wengi wataniambia siku ile,
Ndiyo. Angalia, Yesu akasema wengi, na ukumbuke maandiko alituambia kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa.
wataniambia siku ile,
Yesu akasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Kumbe hao ambao wanaitwa wengi ni Wakristo, ni watu ambao wanasema walifanya unabii kwa jina la nani?
kwa jina la Yesu, na kwa jina lako kutoa pepo,
Endelea. Na ni watu ambao wanajidai ya kwamba kwa jina la Yesu walitoa pepo
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na walifanya miujiza mikubwa. Kwa hiyo wanaoitwa wengi ni Wakristo, ni watu ambao wanajidai kufanya miujiza mikubwa kwa jina la Yesu. Nipe habari.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Ndiyo. Unaona? Kwa hiyo ina maana ya kwamba kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wengi utapoa na wengi wataingia katika maovu. Hata wakijidai kufanya unabii kwa jina la Yesu, hata wakijidai kufanya miujiza mikubwa kwa jina la Yesu,
Na hata kufukuza mapepo.
hata wakijidai kutoa mapepo kwa jina la Yesu, unapata ni waovu, wanatenda maovu. Wengine ni wazinifu, wanachukua mpaka wake wenyewe, lakini wanadai kuombea watu, wanatoa mapepo. Ndio wengi wanajidai ya kwamba wako na Roho Mungu, lakini wengine ni wake ambao ni wake wa wenyewe na wanafanya uzinzi, wanafanya uasherati. Wengine ni wasichana wanafanya uasherati, lakini wanajidai kwamba wameokoka na wanajidai kufanya miujiza, wanajidai kufanya unabii, wanajidai kufanya miujiza mikubwa kwa jina la Yesu, lakini maovu wanatenda. Yesu atasema siwajui. Kwa hiyo ina maana ya kwamba ile miujiza, ile unabii walitoa kwa jina la Yesu na ile kutoa mapepo kwa jina la Yesu haikuwa na maana kama kutenda sana mapenzi ya Mungu. Yesu akasema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Na ndio maana unaona kwa sababu maasi imeongezeka duniani, watu wanatenda wanavyofanya, wanavyopenda. Ndio maana hata Wakristo upendo wao umepoa, maana wameonekana wakichukua mfano wa vile ulimwengu unatenda. Hauwezi kuweka tofauti ya watu wa ulimwengu na watu wa kanisa, huwezi weka tofauti. Kwa nini? Ulimwengu vile wanafanya, hata wanafanya. Maana maasi yanaongezeka ulimwenguni na duniani. Ndio maana wanadamu wanaojidai kwamba ni Wakristo, wanaojidai kwamba ni watu wa Mungu, wanaojidai kwamba wanamjua Yesu, ndio wanatenda maovu hayo. Upendo wa wengi umepoa kwa sababu ya maasi kuongezeka duniani. Nani ambao wanachukua hongo? Nani ambao ni wafisadi dunia hii? Ni kina nani ambao wameajiriwa kwa hizi maofisi za serikali na ni wafisadi nambari moja na unaenda kanisa? Kama si Wakristo, utasikia ni Muislamu, ni Wakristo. Ndio upendo wao umepoa. Nipo Timotheo wa kwanza 3:1. Yesu akasema dalili itakuwa duniani. Timotheo natumai ni wa kwanza ama ni wa pili? 3:1, nipe moja, 3:1, Timotheo wa pili. Samahani, samahani sana. Timotheo wa pili 3, nipe moja msomaji.
Biblia Takatifu inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Inasema ya kwamba kutakuwa nyakati za hatari, dangerous times.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, ni watu wenye kupenda fedha.
wenye kupenda fedha,
Ndio maana unapata tulia, ndio maana unapata mtu ananyang'anya ndugu yake shamba, maana amepata shamba iko na dhamana na iko na pesa, anaweza mnyang'anya ili auze apate pesa. Mtu anaweza amua kuwa ndugu yake kwa sababu ya ploti, kwa sababu ya mashamba, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya mali. Maandiko anasema watu watakuwa wanajipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, nipe habari,
wenye kujisifu,
na watu walio na kujisifu, sisi, mimi, wenye kujisifu, walio na kiburi na kujiinua, nipe habari.
wenye kiburi, wenye kutukana,
Watu walio na matusi. Hebu kwanza tulia. Unajua maandiko yanasema, kitabu ni kile cha Yeremia, usisome 9 na mstari wake 23. Maandiko yanasema aliye na hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake. Kwani hekima ulitoa wapi? Si ni Mungu alikupatia? Aliye na nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu yake. Kwani walio na nguvu alitoa nguvu wapi? Na ndio maana watu ambao wanajisikia na nguvu hawakai sana, wanakufa haraka. Ndio wewe niambie, ni nani ameenda akijisikia na nguvu, anatandika watu, anawanyang'anya, anafanya vile anataka na nguvu zake? Nani amekaa miaka mingi? Mikora, nani amekaa miaka mingi? Wanakufa haraka kwa sababu ya kujisikia kwa nguvu. Akasema ya kwamba hiyo nguvu aliyompatia ni nani? Mungu. Nipe habari. Na maandiko pia yanaendelea kutuambia kwamba na aliye tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
wasiotii wazazi wao,
Labda hiyo utajiri wako hukupata kwa njia halali, lakini kama utajiri ulipata kwa Mungu, usijisifu kwa sababu utajiri wako. Nipe habari msomaji.
wasiotii wazazi wao,
Ni watu ambao ni watukanaji, watu wasiotii wazazi wao. Angalia watoto wa leo, watoto wengi siku ya leo hawana maadili mema. Kwa nini? Hawaheshimu mpaka hata wazazi. Shida iko wapi? Wewe angalia miaka hii ambayo tunaishi leo na uangalie miaka ya jana. Hata ingawa mimi sina miaka mingi, lakini miaka ambayo ya hapa nyuma tu sisi tukisoma, ilikuwa hata hapa kwa barabara tu, kwa barabara ukipita hivi upatane na mzazi, kwanza unajiweka kando na unasimama kwanza na kusalimia salamu ya heshima, wacha mwana msie anapita, ndio unatoka unaenda. Na leo watoto wanatembea mpaka hata anataka kugonga babu yake, baba yake. Yaani watoto wamekosa maadili. Yesu alisema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wengi utapoa, mpaka watoto watakosa kuheshimu wazazi. Nipe habari msomaji.
wasio na shukrani,
Ni watu wasio na shukrani, tumfanyie nini? Hawezi kushukuru, hana shukrani. Mtendee mema, mtendee mema, kuja umkosee kitu kidogo hivi na ulimkosea bahati mbaya, uone vile hata atakumbuka ile yote ulimtendea mazuri. Nipe habari msomaji.
wasio safi,
Wasio safi, watu ambao si safi. Endelea.
wasiowapenda wakwao,
Watu wasiopenda wakwao, siwaangalie andu maendete maandu makomusi nemendete. Wasiopenda wakwao, unapata mtu ndiye huyu apendi ndugu yake, apendi baba yake, apendi mama yake, apendi hata dada yake, ampendi. Wasiopenda wakwao hawapendi. Nipe habari.
wasiotaka kufanya suluhu,
Ni watu wasiotaka kufanya suluhu. Unasikia mtu anasema, unajua naweza weka Yesu chini, kana kwamba Yesu amebeba. Unajua naweza kuweka Yesu chini na unione. Yaani Mkristo anasema naweza weka Yesu chini. Angalia. Endelea kusoma.
wasingiziaji,
Ni wasingiziaji, wanajua kusingizia sana. Endelea.
wasiojizuia,
Ni watu wasiojizuia,
wakali,
ni wakali.
wasiopenda mema,
Ni watu wasiopenda mema
wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna,
na ni wasaliti na ni wakaidi. Maandiko yanasema watu wenye kujivuna
wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
kuliko tulia. Dunia hii siku ambazo tunaishi, watu wamependa anasa sana kuliko kumpenda Mungu. Mungu ameweka kando, anasa wakaweka mbele. Somaji, Lingine Yesu alizungumzia ni Mathayo 24 na mstari wa 11. Mathayo 24 mstari wa 4 ilituambia kwamba angalieni mtu asiwadanganye kwa njia yote.
11.
Na akasema kwa nini tusidanganyike? Ni kwa sababu wengi watakuja kwa jina la Yesu wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya watu wengi. Kwa hiyo Yesu anasema wanaokuja kudanganya watu watakuja kwa jina lake. Mstari wa 11, kina nani hao wanaokuja?
Na Biblia inasema na manabii wengi wa uongo watatokea,
Yesu akasema kabla hajarudi mara ya pili na kabla historia ya dunia kufungwa, wengi watakuja kwa jina la Yesu. Na maandiko yanasema manabii wengi wa uongo watatokea. Kwa hiyo wanaotokea kwa jina la Yesu ni manabii wa uongo, yaani wahubiri wa uongo watatokea na watafanya nini?
wa uongo na kudanganya wengi.
Watadanganya watu wachache. Kwa hiyo watu ambao watafikia kudanganya ndio wengi. Ndio maana wapendwa, sinawaalika tujifunze pamoja ili tuelewe kweli kwa wapi tusije tukadanganyika. Nipe habari msomaji, mstari wa 24. Hawa ambao watadanganya watu wengi watatumia mbinu gani ili kudanganya watu? Mathayo 24 24 24 24 Mathayo.
20 nasema kwa maana watatokea makristo wa uongo
Yesu akasema atatokea Makristo uongo. Kwa hivyo ukisikia mtu akisema ni Mkristo, usichukue ya kwamba ni kila Mkristo ambaye ni Mkristo mkweli. Maandiko yanasema atatokea Makristo wa uongo,
na manabii wa uongo,
tena atatokea manabii wa uongo,
nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
na watatoa miujiza mikubwa tena maajabu, kama hata
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
tulia pale, watadanganya hata ikiwezekana hata wateule wa Mungu. Kwa hivyo wapendwa, maandiko yanatuonyesha wazi ya kwamba manabii wa uongo watatokea na makristo wa uongo, na watafanya miujiza mikubwa na hata maajabu. Kwa hiyo kufanya miujiza si kipimo cha nabii na mhubiri wa kweli. Msomaji, ukitaka kujua ni ukweli, Yohana Injili 10. Yohana Injili 10 nipe 41.
Yohana Injili ni 10
Kipimo cha nabii wa kweli si miujiza. Mhubiri wa kweli hatuwezi kumtambua kwa miujiza. Kwa hivyo ukisikia mtu akisema, akijidai kwamba ni mhubiri wa kweli kwa sababu anafanya miujiza mikubwa, kwa sababu anaponya wagonjwa, kwa sababu anaombea watu wanapona, kwa sababu anatoa mapepo, haimaanishi ni mhubiri wa kweli kwa sababu anafanya hivyo. Hapana, hata shetani ako na uwezo wa kupeana nguvu za kufanya hivyo, maana hata manabii wa uongo watafanya miujiza. Msomaji,
40, kitabu ni cha Yohana 10:41. Biblia Takatifu inasema na watu wengi wakamwendea wakasema,
nipe habari. Na watu wengi wakamwendea Yesu wakasema,
Yohana kweli hakufanya ishara yoyote,
Yohana aliyekuwa ni nabii, Yohana Mbatizaji, kwa kweli hakufanya muujiza. Yohana ndiye kachama na kiva. Endelea kusoma.
lakini yote aliyosema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa kweli.
Habari zake huyu. Yohana alifundisha ukweli na kufanya muujiza.
Miujiza
Yohana afundishe ugo andeka chamo na kimwe. Yesu anasema uwatakase kweli kweli, neno lako ndiyo kweli. Yohana 17:17. Kwa hivyo Yohana alifundisha ukweli ambao ni neno la nani? La Mungu, na hakufanya muujiza. Kwa hivyo kile cha maana ni ukweli kuliko miujiza. Hata wanafunzi wa Yesu katika kitabu cha Luka usisome 11, 10 ni 10 samahani, na ukianza mstari wa 17 mpaka mstari wake wa 19 hata 20 utapata ya kwamba wanafunzi wa Yesu aliwatuma wakaenda wakafanya miujiza, wakatoa mpaka pepo, wakakuja akamwambia Yesu akishangilia, akimwambia ati Bwana, hata mapepo wanatutii kwa jina lako. Yesu akawaambia msifurahi kwa vile pepo wanawatii, furahini kwamba majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni.
katika kitabu cha uzima wa milele.
Yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo usifurahie vile unafanya miujiza, miujiza ipeleke watu mbinguni, maana hata shetani anafanya miujiza kupitia manabii wa uongo. Kwa hivyo kipimo cha Mkristo wa kweli ni wale ambao wanatenda sawa na neno la Mungu, na ndio maana wahubiri wa kweli hawapimwi na miujiza, wanapimwa na nini? Ili tumalize.
Wanapimwa na nini ili tumalize? Na watu wanaweza niuliza, kwani Yohana Mbatizaji alikuwa ni nabii? Ndio, utasoma kwa wakati wako Mathayo. Utasoma kwa wakati wako Mathayo 11 na uanzie mstari wake ni wa 9 ukiteremka, upate Yohana Mbatizaji alikuwa ni zaidi ya nabii, si hata nabii, alikuwa ni zaidi ya nabii. Yesu alisema Yohana Mbatizaji alikuwa ni zaidi ya manabii wote. Ukitaka kusoma tena unaweza soma kitabu cha Mathayo 17 na uanzie mstari wake na 11 mpaka 12. Utapata Yohana Mbatizaji alikuwa ni zaidi ya manabii wote na kufanya muujiza ili atambulikane ni mhubiri wa kweli ama ni nabii wa kweli. Somaji.
Mwalimu.
Sasa manabii wa kweli tutawatambua kwa njia gani? Na manabii wa uongo ambao wanafanya miujiza mikubwa wametumwa na nani? Nataka kusoma mafungu matatu kisha nimalize. Matatu tu peke yake. Hao manabii wa uongo nani kawatuma? Nani kawatuma manabii wa uongo? Yohana 8:44 msomaji. Manabii wa uongo wametokea wapi? Nani kawaleta manabii wa uongo wanaofanya miujiza na kujidai ya kwamba wanafanya miujiza? Anipe habari msomaji. Adhania movungu mumite ba nuro matumite nikenda mekaesia manene na mosenyo nikenda mabikie kwasia onethani vatoneka anduve mangai maandiko meacio maumite ba athania movungu nuro matumite.
Yohana 8:44.
Yohana 8:44 msomaji.
Biblia Takatifu inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Inasema, maandiko anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Yeye
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamuna hiyo kweli ndani yake.
twende, ndiyo soma.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo
Kwa nini ni na asante. Kwa hivyo manabii wa uongo baba yao ni nani?
Shetani.
Kwa hivyo shetani ako na watoto wake, manabii wa uongo amewatuma. Kitaka kuelewa ni ukweli, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 11:13.
11:15 Biblia Takatifu inasema
11:13 Wakorintho wa pili. Manabii wa uongo katumwa na shetani, baba yao ni shetani.
11:13 Biblia Takatifu inasema,
Ndio maana
maana watu kama hao ni mitume wa uongo,
maandiko yanasema watu kama hao ni mitume wa uongo,
watendao kazi kwa hila,
wanatenda kazi yao kwa unjanja, kwa ila.
wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Kumbe ni kujigeuza, wanajigeuza makaya liula monekane te atabania mawo na te atumwa ma Kristo Yesu. Soma
Wala si ajabu, maana Shetani mwenyewe
hiyo, si ajabu. Ona Satani we mwene nuye aliula.
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru,
Hata shetani anajigeuza awe kama malaika wa nini?
wa nuru.
Malizia.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki,
Asante. Kwa hivyo si neno gumu hata watumishi wa shetani. Kumbe shetani ako na watumishi wake. Si neno gumu hata watumishi wa shetani kujigeuza wawe kama watumishi wa nini?
wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Wa haki. Kwa hivyo ambao mwisho wao utakuwa sawa na kazi zao. Kwa hivyo wapendwa, shetani ni mjanja, si mtoto wa jana, anjazaliwa juzi. Shetani ukiumbwa anakuona tu, akiumba Mungu akiumba mwanadamu, shetani alikuwa tena, alikuwa malaika wa nuru mbinguni, anajua uzuri wa mbinguni, anajua na anajua nini alipoteza mbinguni. Sasa akiwa anajua nini alipoteza mbinguni, ndio maana anatafuta vile atadanganya mwanadamu, anatafuta ndio mwanadamu aingie katika hali ya kudanganyika. Na ili maana shetani hana ukweli, hana ukweli wa maandiko. Kile ambacho atapelekea watu ni miujiza, kitu ambacho anaweza danganya watu nacho ili watu wadanganyike ni miujiza huo
Ya uongo.
na maajabu. Atafanya maajabu watu washangae, ala, hii jamaa, ule jamaa anafanya miujiza, wewe anafanya miujiza. Na ukitaka kuelewa manabii wa uongo wanafanya miujiza, wanajitangaza. Yesu alipoponya mtu hakumwambia ndio unitangaze, alimwambia Akiponya mtu anamwambia enda na usiseme ni nani amekuponya. Maana hakutaka kujitangaza na kujisifia, hakutaka. Hata mitume wa Yesu walipoponya mtu hawakwenda kujitangaza ama kuambia mtu yeyote enda mnitangaze. Hawakufanya kazi hiyo. Na hivyo wapendwa, shetani ni mjanja. Ukitaka kuelewa manabii wa uongo utaelewa, ukitaka kuelewa ukweli utaelewa. Lakini Yesu akatupatia ishara moja, akatuambia fungu la mwisho, Mathayo 24, rudi mstari wa 14 na 15. Ukitaka kuelewa nini kitatusaidia kuelewa wahubiri wa kweli ni hii, sikia.
Biblia Takatifu inasema
Wahubiri wa mwisho duniani, wakati wahubiri wa uongo wanatanguliza miujiza na kukimbiza miujiza dunia nzima na kudanganya watu wakitumia miujiza mikubwa. Yesu akasema ya kwamba wahubiri wa kweli watajulikana hivi. Nipe habari.
Tena habari njema ya ufalme
Yesu akasema ujumbe si ujumbe, akasema tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote
Kwa hivyo si miujiza inapelekwa, ni habari njema ya ufalme inafaa ihubiriwe dunia nzima,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
iwe ni ushuhuda kwa mataifa yote, hata taifa la Kenya. Itwe ni ukusi kwamba isionde inamba ya kamba. Soma.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Kwa hivyo kabla mwisho wa dunia hii uje, Yesu akasema habari njema ya ufalme inafaa kuhubiriwa dunia nzima na itakuwa ni ushuhuda. Yesu asembe wa mumnikili wa nthino utokite uvo museo wa usumbi ukatavalo nthi yonthe, itwe ni ukusi kwa mbai cionthe na inde mumnikili oyuka inamba ya kamba niani ubikwa nuvo. Habari njema ya ufalme ambayo inafaa kuhubiriwa dunia nzima inafaa ipatikane kwenye kitabu gani? Mstari wake wa 15, malizia usikie.
Biblia Takatifu inaendelea ikisema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Twende. Yesu akasema wakati mutaona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii
lile ambalo lilinenwa na nabii nani?
Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Twende. Ndiyo. Atakayesoma kitabu cha Danieli na afanye nini?
Afahamu.
Sasa mtihani wetu uko hapa. Wahubiri wanaokuhubiria leo wanakufundisha kitabu cha Danieli. Kwa hivyo wahubiri wa kweli kipindi cha mwisho duniani wako na ujumbe spesheli unapatikana kitabu cha Danieli, ujumbe ambao unafaa kwenda dunia nzima na ni ujumbe wa kufunga historia ya dunia. Gospel according to the book of Daniel. Habari njema ya ufalme, injili ya milele inapatikana kitabu cha Danieli. Si kesho ukuje tuanze kitabu cha Danieli pamoja. Wapendwa, tunawaalika, tungependa tuelewe kitabu cha Danieli kinasema nini. Kama hujaisoma kitabu cha Danieli ukakielewa, si kupenda kwako, hujaipata nafasi ya kukichunguza. Kuja tuchunguze pamoja. Njoo tuelewe kitabu cha Danieli pamoja. Iwe unaenda kanisa, uwe uendi, uwe ni kiongozi wa dini ama ni mshiriki wa kawaida, njoo tujifunze kitabu cha Danieli pamoja. Wapendwa, tusimame tuombe. Yesu angependa tuelewe ujumbe wa mwisho duniani kutoka katika kitabu cha Danieli, na tukielewa kitabu cha Danieli kinamaanisha nini, hatutadanganyika hata na manabii wa uongo. Wapendwa, mbarikiwe sana. Ninaona kuna watu wengi ambao wanafuatilia, hata wale ambao wamesimama kule, Bwana wabariki. Hata wale ambao wako pale nyuma, Bwana wabariki sana. Neema ya Bwana izidi kuwatosha. Njooni, njooni. Na kesho naomba tu ili usichoke kusimama hapo. Kesho ukitaka kukaribia, upewe kiti ukalie. Wenyeji tu tunaweza peana viti, si ndio? Tunaweza peana viti, watu wakalie, wasikize ujumbe. Viti ziko ili usichoke kusimama. Tungependa tuelewe kitabu cha Danieli. Kama kuna kitabu ambacho kimekosa kueleweka ni kitabu cha Danieli, na si Danieli peke yake, Danieli na kitabu kingine kitabu cha Ufunuo. Maana ukisoma Ufunuo 1:3 Yesu anasema heri yasomaye na wao wayasikiao Maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kitabu gani? Cha Ufunuo, na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati wa Yesu kurudi umekaribia. Kwa hiyo tuna haja ya mimi na wewe kuelewa kitabu cha Danieli na kuelewa kitabu cha Ufunuo, vitabu mbili katika Biblia hasieleweki. Hata kuna kitabu kingine ambacho watu waelewi kinaitwa Wimbo Ulio Bora, na ni kitabu cha unabii. Watu wanasomaga yale mafungu ambayo yanazungumzia vile mwanaume anafaa kuambia mke wake anampenda nini, vitu kama hizo, lakini hawajaijua kwamba hicho ni kitabu ambacho ni cha unabii. Hata mume anayezungumziwa pale na mke, mume ni Kristo, mke kanisa. Tutakuja kuangalia mambo haya, hata tutaangalia hicho kitabu cha Wimbo Ulio Bora, tutaangalia mafungu kadhaa hapo tukilinganisha na Ufunuo. Wapendwa, Bwana tubariki sana. Wangapi wanasema Bwana tusaidie tupate nafasi kuanzia kesho tujifunze Danieli na kitabu cha Ufunuo, hata kama uko mbali. Asante sana, mbarikiwe. Asante sana, mbarikiwe. Asante, mbarikiwe. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kutujalia kuweka utangulizi wa unabii wa Biblia jioni ya leo. Tumeelewa na tumegundua kwamba kuna dalili ambazo umetuwekea kutuonyesha kwamba Yesu unarudi mara ya pili tena upesi, na dalili hizo ukatuonyesha wakati tunaona zikitimia tunafaa kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Bwana, umetuonyesha ya kwamba kutakuwa na udanganyifu kipindi cha mwisho duniani, na ili tusije tukadanganyika na miujiza mikubwa ambayo itafanyika na manabii wa uongo. Ungependa na ili kwamba tusome na kuelewa ujumbe wa mwisho duniani katika kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo ambacho watu wengi hawajakielewa, imepiga wengi, wengi chenga. Bwana, ni kusudi lako tukakielewe, na tunaomba ili kwamba kama vile tumeahidi na tukainua mikono yetu juu, tungependa tusaidie kuanzia kesho tuweze kuelewa kitabu cha Danieli kwa pamoja. Neema yako ikitutosha muda wa majuma ambayo tutakuwa hapa. Bariki kila moja, bariki wahubiri wenzangu na wote ambao wanashiriki kufanikisha mkutano huu. Bwana uwabariki zaidi mno wasikilizaji wetu. Bwana wabariki, bariki kazi ya mikono yao, bariki hata mifugo yao, bariki mashamba yao, bariki biashara zao. Zaidi mno, pata nafasi ndani ya mioyo yao ili ukawaandae kwa ajili ya ufalme wako, walipokea neno lako. Asante kwa kila mmoja ambaye amekuwa akisikiza, na ni katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana abariki, neema ya Bwana itoshe kila mmoja, na usiku wa leo tuwe na usiku mwema. Alamsiki.